Hakuna chama chochote cha upinzani Tanzania ambayo kinashirikiana na CCM. Leo sisi ni CCMB. Sawa. Naitaja serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mbona sijaitaja Chadema? Hapa nazungumzia kina nani? Nazungumzia Chadema, nazungumzia CCM. Polepole afute kauli hiyo, tena nimweleze kabisa. Polepole aangalie taifa hili lilipofika. Kama ni kweli ni Mtanzania wa kweli anataka Watanzania watoke katika wimbi hili, asimame, asiseme anawajua tu. Naongea kama mwenyekiti wa wilaya wa chama cha CHAUMA, wilaya ya Tarime. Atamke, asisingizie serikali. Sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi tupingane nayo kwa hoja ili Watanzania waelewe. Tusidanganywe na tusipelekwe sehemu ambazo hatupo. Twende kwa hoja, tuangalie serikali ya Chama cha Mapinduzi imetufikisha wapi. Maisha yamepanda, maisha yamekuwa magumu, vitu vimepanda kila sehemu. Bajeti ya juzi ya mwezi wa 7, deni lilikuwa, wamesoma mwezi wa 4, deni la taifa lilikuwa kama sikosei, ilikuwa trilioni 72 hivi. Juzi katika bajeti wanasoma imefika trilioni 90.7. Maana yake hapa tulipo kila Mtanzania tukigawa hiyo fedha, kila Mtanzania imefika trilioni moja, sorry, imefika trilioni 1.7. Tukigawa katika Mtanzania kila mtu anadaiwa 800,000 hadi mtoto wako ambaye yuko tumboni, ukigawa hiyo fedha. Yaani hapo ulipo wewe na mimi na wengine wa Tanzania, kila mtu anadaiwa 800,000. Maana yake leo wanaotudai tuko chini yao, tumerudi kwenye utumwa. Tunatokaje kwenye utumwa? Lazima tuungane wa Tanzania kwa pamoja. Wa kwanza kumgaragaza ni diwani wa kata hii ya Chama cha Mapinduzi. Tukitoa mgombea CHAUMA mzuri ambao mnamtaka, tunaanzia hapa, lazima tutangazwe. Jambo la pili, mgombea ubunge tutaweka na tutajua ni nani, bado tunaendelea. Na nitoe tu ambaye anataka kugombea nafasi yoyote ndani ya chama, kata mbalimbali, kata 26 za Tarime vijijini, nafasi ziko wazi ndani ya CHAUMA. Na wale wanaotaka kugombea ubunge jimbo la Tarime mjini, Tarime vijijini, nafasi ziko wazi ndani ya chama. Njoo uchukue fomu, ukishachukua fomu jaza, rudisha. Tutakupa barua, utaenda kuchukua barua fomu ya serikali na utagombea. Na wale wanaotaka kata zingine, kata ya Mwema watiania wamejitokeza, nashukuru sana, wako watatu na wataenda kula za maoni na tutatoa mshindi, na mshindi atakuja kupeperusha bendera hapa kwenye kata hii. Lakini jambo lingine, tunaomba tu ushirikiano wenu wananchi, ambao utafanya chama kisimame hapa kwenye hii kata na mshinde. Na msiseme hamtutatangazwa. Vyama vya siasa vyovyote vya upinzani vinatangazwa kwa nguvu ya umma. Mwaka 2005 Chacha Zakayo anagombea, sio tume ilitaka Chacha atangazwe. Wananchi wa Tarime, wilaya ya Tarime ndio walitaka Chacha Zakayo atangazwe, akatangazwa. Tunaelewana vizuri? 2008 Mwera anagombea, Tume ya Taifa ikutaka Mwera atangazwe, lakini wananchi wa Tarime ndio walitaka Mwera atangazwe, Mwera akatangazwa. Sasa na nyie mkitaka diwani wa Mwema atangazwe, atatangazwa. Mkitaka diwani wa Mwema asitangazwe, hatatangazwa. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Nyie ndio wapiga kura na mnijua na mtajua kura mtapiga wapi.